Na ni kuwa mahakama ya juu au jaji wa mahakama ya juu Lawrence Mugambi ameweza kuinvalidate, yani ameitoa kwenye ile ya hali ya kuwa inaweza kutumika ile broadcasting code ambayo kwamba inaipa serikali ile power ya kusimamia jinsi wanahabari au matelevisheni yanavyoweza kuweka taarifa pale.
Mm.
Anasema kwamba hii inakinzana na ile media freedom au uhuru wa wanahabari na pia anasema huu udhibiti wa serikali pia haufai yani kabisa. Kenya Union of Journalists filed the case. The lobby argued that Kenya Information Communication Broadcasting Regulation 2009 confers the power to CA to set standard for the time and manner of programs to be broadcast, set up a dispute resolution procedure, give it the power to prescribe a program code, among others.
Tunarudi sasa kwa siku za giza.
Na ni kuwa kesi ambayo kwamba ilipelekwa na Kenya Union of Journalists ilikuwa inasema hii Communication Authority ndo ina decide au inafanya uamuzi kuhusiana na kipindi kitakwenda hewani saa ngapi, kitakwenda kwa mfumo upi, kitakwenda kwa namna gani.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo inasema hii si haki, inatakiwa tu vyumba vya habari viweze kuamua kipindi gani kitakwenda saa ngapi na kwa mfumo upi.
Mm. Tunarudi katika siku za giza za mambo hayo ya kudhibiti.
Yeah.
Fajapo pia naunga mkono, lazima hizi vyombo vya habari vidhibitiwe na ziko asasi za kudhibiti, lakini kwa sampuli hiyo ya kuwapatia serikali uwezo mkubwa namna hiyo, tutarudi katika siku zile za giza.
Ndio.
Lakini katika ukurasa wa 7 wa gazeti hii, au ukurasa wa 6 zamani wa gazeti hili la The Standard.
Ndio.
Haya, mbona gazeti langu
Kwenye ukurasa wa 6 ni Rift deepens as Gachagua drop Ruto lawyer in referendum case.
gazeti
Ni taarifa uliweza kuiongelelea kwenye ukurasa wa kwanza jinsi kunaendelea kuwa na mpasuko katika kati ya Ruto na naibu rais wa zamani Gachagua.
kwanza Ruto na Gachagua. Wakati alipomdondoa yule wakili ambaye ni wa Ruto, Fred Ngatia, anaitwa Fred Ngatia, aliyemwakilisha Rais William Ruto kule katika mahakama ya The Hague.
Ndio. Fred Ngatia. Ndio hiyo sasa. Kwa hivyo hiyo ni taarifa iliyoweza kupewa kipaumbele. They accuse Ruto and Gachagua of not dealing with the political crisis within the confines of the constitution to the extent of deploying Kenya Defence Forces officers to quell peaceful protesters. Ya baadhi ya masuala ambayo kwamba yalikuwa yanawakumba Rigathi Gachagua na Ruto pale mahakamani ni jinsi waliweza kushindwa kudhibiti joto la kisiasa humu nchini na kuweza kuwapeleka wale wanajeshi wa KDF kwenda kuwatuliza waandamanaji wa amani la wakati wa Gen Z. Kama unakumbuka, kuna wakati wanajeshi walifika pale kwenye jiji kuu kuweza tu kuwatuliza wale protesters.
Aha.
Kwa hivyo hiyo ni taarifa ambayo kwamba imepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa 6 wa gazeti hili la The Standard, huku kwenye ukurasa wa 7 masuala ya kisiasa yakiendelea kunoga. Kindiki National Unity Vow as UDA Deputy Chief.
Aha.
The fate of former Deputy President Rigathi Gachagua as Deputy Party Leader of ruling party United Democratic Alliance UDA is now sealed as current DP Kithure Kindiki assumes the position. Kindiki officially took over as UDA Deputy Leader yesterday after the National Executive Committee NEC met at the party headquarters and resolved to appoint him for the position. Na ni kuwa sasa imekuwa rasmi Kithure Kindiki ndiye naibu mwenyekiti katika chama tawala cha United Democratic Alliance UDA.
Ndio.
Na hiyo ndo ilikuwa tu sehemu imebakia ya kumuondoa kabisa Gachagua. Kwa hivyo sasa Gachagua hayupo tena. Hana athari yote kwenye chama cha UDA.
UDA
Manake sasa Kithure Kindiki ndiye naibu mwenyekiti katika chama hichi cha UDA.
cha UDA, chama tawala.
The DP assured that the unity of Kenya is not a threat to segments that constitute the country, saying that he is taking over at a defining moment for Kenya when it has been engaged in conversation about the nation's identity. Na naibu rais Kithure Kindiki ameweza kuwahakikishia Wakenya kwamba umoja wa Kenya sio tishio lolote kwa yale ambayo kwamba yanahusika katika nchi hii ya Kenya, na amesema anachukua hatma au hatamu hizi za uongozi wakati ambapo kwamba ni muhimu sana kwa Kenya, na ameweza tu kuhakikishia Wakenya kwamba kutakuwa na umoja zaidi, sio watu wa mlima sasa. Sasa kutakuwa na umoja zaidi chini yake.
Na umoja. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la The Standard, how Maina Njenga's firearms drugs case collapsed in Nakuru.
Yes.
Haya, jinsi gani kesi zilizokuwa zinamkabili Maina Njenga kuhusu kesi zile za silaha pamoja na mihadharati zilivyosambaratika katika mahakama ya Nakuru.
Ndio.
Njenga was charged with planning criminal activities, being in possession of firearms and bhang. The judge ruled that the prosecution had admitted that they had no evidence to proceed with the case.
Yeah.
The Nakuru court has allowed the Director of Public Prosecutions, DPP, to withdraw charges against former Mungiki leader Maina Njenga and 11 co-accused. Njenga had faced accusations of leading the outlawed Mungiki gang, plotting criminal activities on 11th May 2023 and possessing firearms, ammunition and cannabis.
Yeah.
Principal Magistrate Kipkurui Kibilion discharged Njenga and the co-accused, ordering the refund of their cash bail of 50,000 each. Umeona sasa cash bail inarudishwa.
Yeah, kuna refund.
Lakini sasa kina Maina Njenga ndo wanaojua haki hizo na kurudishiwa 50,000 zao. Wengi wetu tunaziachia tu kule.
Kwa hivyo unasema hii kesi ya Maina Njenga alishikwa na bunduki na bangi.
Silaha zilikuwa kwa bunduki, mapanga na bangi.
Alafu kwenda kotini hakuna ushahidi.
Ushahidi upande wa mashtaka unasema kwamba judge ruled that the prosecution admitted they had no evidence to proceed with it. Hawana, wamekubali upande wa mashtaka hawana ushahidi.
Na sasa walimshika kivipi? Yani walimshika kivipi? Kama hawana ushahidi mbona walimshika?
Haya, taarifa za pembeni.
Karibu Kenya.
Unajua kwanza kabisa walimshikaje? Pili, wakaenda wakaandikisha kwamba tumemshika na silaha na hatari na bangi, wakaandikisha.
Na
Halafu mahakamani wanasema hatuna ushahidi. Walimwandikia vipi? Ndio tutarudi pale pale. Wakati unashikwa wewe unaambiwa kiwapi kitambulisho, wapi kitambulisho. Ukienda ukipelekwa kule, ukiangalia kile kitabu cha OB hawaandiki kitambulisho, wataandika kuzurura hovyo hovyo.
Ndio. Sasa mtu asinyooshe miguu pia jamani.
Tumemshika maeneo, anaandika tumemshika maeneo. Yaani hizo ndio point ambazo watakupelekea nazo.
Astaghfirullah.
Lakini katika taarifa za pembeni kwenye ukurasa huu wa 9, lawyer sues Meru MCAs for rejecting his appointment. A lawyer who was nominated by Meru governor to fill the position of county attorney has sued the Meru Assembly and its speaker Ayub Bundi. The lawyer is accusing members of the county assembly of violating the rights of as a Kenyan. Cosmas Muinde Njoroge was rejected by the assembly in a process he claimed was flawed and replete with illegalities. In court documents filed at Meru High Court, Njoroge is seeking to block Governor Mwangaza from nominating another person as recommended by the Assembly's Appointments Committee. Haya, wakili mmoja huyu ambaye alikuwa amechaguliwa na Governor Mwangaza kushughulikia masala ya kisheria katika kaunti hiyo ya Meru amewashtaki MCAs kwa kumkataa na kumpatia Mwangaza idhini ya kuweza kumchagua mwingine asimamie masala ya kisheria ya kaunti hiyo.
Ndio.
Kwenye taarifa za ziada, Belio urges vigilance in schools after fatal stabbing of candidates.
Ndio.
Basic Education Principal Secretary Belio Kipsang has called for highlighted vigilance in schools after a KCSE candidate was fatally stabbed at Shina's
Yeah. Shyness, yeah.
Boys High School in Nakuru on Saturday night. Terming the incident unfortunate, Kipsang urged teachers and school administrators to improve intelligence gathering and surveillance. Teachers should work closely with students leaders to gather information on potential threats. Ni katika taarifa hiyo ambapo baada ya tukio lile la wanafunzi kumdunga mwendani wao kisu, sasa Katibu huyu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang anataka walimu kuwa waangalifu zaidi na kuwa ni wenye kupata taarifa muhimu na za siri za wanafunzi kwa ajili ya kukinga vituko zaidi ya hivyo wakati huu mitihani inapoendelea.
Ndio. Kweli kabisa. Kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti la The Standard, suspected Moi's Bridge serial killer confesses to killing minor, na ni kuwa mshukiwa wa mauaji au mshukiwa wa msururu wa mauaji au mauaji ya mfululizo ameweza kukiri kumuua mtoto mmoja wa miaka kidogo sana hapa. Suspected serial killer Evans Juma Wanjala, who is accused of killing 5 minors in Moi's Bridge, Uasin Gishu County, has confessed to killing one of his victims, a 10-year-old girl. Appearing before Justice Ruben Nyakundi at the High Court in Eldoret, Wanjala of 36 years old, who was to defend himself, shelved his defense and confessed to killing the minor Stacy Nabiso in 2021. Na ni kuwa kwenye taarifa moja hapa ya kutamausha sana ni kuwa mshukiwa huyu wa mauaji haya ya mfululizo ambaye kwamba ni Evans Juma Wanjala ameweza kukiri kumuua mmoja kati ya hao ambao kwamba anadaiwa aliwaua Stacy Nabiso mwaka 2021 akiwa mtoto wa miaka 10. Evans Wanjala yesterday confessed to defiling and then murdering 10-year-old Stacy Nabiso. Kwa hivyo Evans aliweza kukubali kwamba aliweza kumnajisi huyu Stacy wa miaka 10 na akamuua katika kivuko hicho cha Moi katika kaunti ya Uasin Gishu.
Katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili, Silencing the Messenger, a Grim Reality for Journalists and Activists, ni taarifa hapa ambayo ni ripoti pia ambapo killings, abductions, torture and surveillance have become tools of coercion.
Yeah.
Misfortune and disinformation are used to portray journalist activists and threats to national security. Ni taarifa ambapo kule kuwanyamazisha wale watumwa ni njia mojawapo ambayo inatumika hivi sasa kwa waandishi wa habari pamoja na wanaharakati katika masala haya ya kuwaelimisha wananchi wa Kenya.
Ndio.
Na ni taarifa hizi ambazo zimeweza kuangaziwa on October 28, 2024, a group of plain clothed security personnel raided the home of Boniface Mwangi in Machakos, abducting him and detaining him in Kamukunji police station. He was later released.
Yeah.
Meanwhile, activist Scruffy Aoko, also known as
Maverick Aoko.
Maverick Aoko, disappeared in Nairobi just days before Mwangi's arrest.
Yeah. Yeah.
Both Mwangi and Aoko are former journalists with Standard Media Group and have been vocal leaders of the Gen Z the protest, a movement now fueling widespread discontent with President William Ruto's government.
Kweli kabisa.
Ni taarifa hizi ama ripoti ambayo inaonyesha unyanyasaji huu na mbinu ambazo zinatumika kuweza kuwanyamazisha wale ambao ni wasema ukweli na watetezi wa wanyonge ambao hasa waliokuwa wale ambao wanashukiwa kuwa wanatia gea ya juu sana kwa hawa vijana wa Gen Z katika kuipinga serikali hii ya William Ruto.
Kweli. Kweli kabisa. Hapo hapo ndio taarifa ambayo kwamba ziko kwenye ukurasa wa 13 ulivyoweza kutangulia kumtaja Maverick Aoko ambaye kwamba amekuwa akiongoza mirindimo hii ya kuikosoa serikali, na hapa ni kuwa Kenyans question identity of person behind Aoko's recent post on X. Na kwa Wakenya sasa wametoa ile hali ya kuuliza ni nani yuko nyuma ya account hii ya Aoko kwenye mtandao wa X ambao kwamba hapo zamani ulikuwa ukiitwa Twitter. Kenyans have raised question about the identity of the person behind the latest post by controversial blogger Maverick Aoko's X account since her return online recently. Aoko had gone missing for close to 10 days before she was found outside the gate of a hospital on the Kenya-Tanzania border on November 1st. Na ni kuwa Maverick Aoko baada ya kupotea kwa siku 10 aliweza kupatikana katika eneo la mpakani wa Kenya na Tanzania siku ya Novemba mosi. Na sasa Wakenya wanauliza tuje ni nani huyu ambaye kwamba anatumia akaunti yake, maanake siku hizi unajua Kuna jinsi ambavyo mtu anaongeaga, kuna ile kawaida, hali ya kawaida ya jinsi anavyopost.
Aha.
Sasa kidogo siku za hivi karibuni kumekuwa na utofauti mkubwa, na ndo sasa Wakenya wameangazia na wamekuwa wakiangalia.
Aha.
Wengine wanashuku kwamba serikali wanatumia fursa hiyo au jukwaa hilo kuweza tu kuwatoa au kuweza kupunguza joto la maandamano na ukosoaji wa kiserikali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kwenye ukurasa huo huo wa 13 ni kuwa varsity students decry wasted time amid ravaging lecturer strike. Na mgomo unaoendelea wa wahadhiri, the ongoing lecture strike in the country has left students stranded, unable to complete their coursework or prepare for their exam. Na ikiwa ni mwisho mwisho wa semester au muhula wa kule vyuo vikuu, na kuna maandamano au mgomo wa wahadhiri unaoendelea, umewafanya wanafunzi wamekuwa wametulia, yani wamekuwa stranded, hawajui watafanyaje, vuta nikuvute ya serikali na wahadhiri.
Mgomo wa wahadhiri na wafanyikazi wa ndaki. Mhm.
Kwa hivyo hapo kunakuwa na vuta nikuvute.
Kwa hisani kuu ya Pembe Flour Mills, msikilizaji, ndio tumetinga tamati ya udondozi wa magazeti ya asubuhi ya Jumanne hii ya leo, 1:55 saa hizi ni za Afrika ya Mashariki.
Yeah.
Endelea kuitegea IQRA FM. Mimi na wewe tutakutana kwenye dau itakapohitimu mwendo wa saa 2 na mabahari ya wangu.
Naam, kweli kabisa. Na leo kwa sababu za kimitambo hatukuwa tukipata gazeti la Taifa Leo na gazeti la Daily Nation, lakini hapajaharibika jambo, tutakuwa tukikujuza yale ambayo kwamba yanaendelea kufanyika humu nchini. Ikifika ni wakati wa muhtasari wa habari na taarifa kuu hapo baadaye ya siku. Mimi ni Abdul Hamid Suleiman, naendelea kutegea IQRA FM 95.0. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii at IQRA FM 95.0. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.